Naambiwa changamoto iliyokuwepo si fedha. Changamoto iliyokuwepo ni kubadilika kwa michoro ya barabara, lakini pia uwezo mdogo wa mkandarasi kivifaa na kifedha. Mkandarasi hana vifaa vizuri vya kufanya kazi, lakini pia hana fedha za kufanya kazi. Anasubiri serikali ilipe ndiyo afanye, serikali ilipe ndiyo afanye. Sasa wakandarasi wa aina hii, mkuu wa mkoa, iwe mwisho. Wakandarasi wa aina hii walikuwa miaka 10, 15 nyuma. Sasa hivi hatutaki. Unatafuta mkandarasi mwenye uwezo, sio anasubiri serikali mlipe ndio afanye kazi. Hapana, mkandarasi mwenye uwezo na mkandarasi anayeaminika. Kilichofanyika kwenye mradi huu ni nini? Ni kumwongeza muda. Amepewa muda mpaka tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu. Lakini nadhani hili limefanyika kwa sababu ya kuoneana aibu, kwa sababu ya muhali. Mkandarasi ni mwenzetu, ameshashindwa toka 2013, hajatekeleza, anaongezewa muda mpaka Februari mwaka huu. Februari tayari niko hapa, mwisho wa mwezi tuone kama ataweza kufanya hii barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vunja huo mkataba na muanze upya.